Ambapo ni umesema una nini na nini?
Nina Murua lotion na Murua sabuni, nina anti care na nina antibody spray.
Toka umeanza kufanya hizo biashara umeona mafanikio gani?
Kama haya nikiuza kule naleta nafanya kitu kingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikinipa mitaji mingine ya biashara nyingine.
Umesema kwamba ni biashara. Naomba kwenye filamu, manake ukuzungumzia kama moja ya filamu zako ndo zimefanya hata basi ukaongezea hapa ukatengeneza kitu kizuri.
Labda umesahau, nimekwambia hivi kila mwaka huwa na tabia ya kutoa movie. Ukiangalia mwaka jana nilitoa Mama, na mwaka jana nilitoa kwenye YouTube, mwaka huu nikaitoa kwenye DVD. Kwa hiyo ni pesa mojawapo. Inaweza isiwe kubwa, lakini huwa kuna kamchango fulani ndani yake katika biashara.
Movie zako nyingi umecheza, lakini katika miaka ambayo miwili mitatu iliyopita nyuma, kuna mabadiliko gani katika kipato kupitia movie?
Sasa hivi hakuna hela kwenye movie kiukweli. Hata hiyo pesa ninayokuambia, ndio maana nakwambia inaweza isiwe nyingi, lakini unapata kwa sababu sio kama mwanzo. Na ndio maana asilimia kubwa ya kipato changu nimekwambia kinatoka kwenye sabuni, murua, lotion, hivyo yani, na sio movie.
Tunavyofahamu Cookie ni mtoto ambaye alikuwa akimpenda sana baba yake. Sasa je, unapomuona ndani nini hisia gani zinakuja juu ya baba wa mtoto?
Juu ya yule ninayemwona au baba mtoto?
Tunajua Cookie anampenda baba yake na bado anampenda. Je, anavyokuuliza au anavyopita unavyoona, yani kwa sababu alizoea kukaa na baba yake, labda nini unafikiria?
Alikuwa akiuliza zamani, na uzuri Cookie alishazoea kwamba babake ana tabia ya kusafiri mara nyingi kutokana na kazi zake. Kwa hiyo ukimjibu kwamba amesafiri, huwa anaendelea tu na shughuli zake. Na naamini Cookie ni mtoto, kwa hiyo itafika time ataona tu kwamba vimeenda vimeenda vimeenda. Mwisho
Babake leo anakuja anakuambia basi naye anahitaji kukaa na mtoto, uko tayari?
kukaa naye kumchukua.
Yaani kumchukua kukaa naye sasa kama baba.
Yeye akae naye, yani sijaelewa.
Nyinyi ni wazazi wawili, baba na mama. Umeshakaa na Cookie, baba sasa anakuja anataka naye kumchukua Cookie kukaa naye kama mzazi.
Siku moja mbili au for good.
Anaweza akaa hata mwezi, labda amepata mwanamke mwingine.
Kukaa naye sio shida, ila sio kwa mwezi. Amchukue siku moja mbili, kwa sababu nikisema labda hapana siko tayari sijui nini, nitakuwa simkomoi Mose na mkomoi yule mtoto nilomweka ndani pale, kwa sababu yeye ata feel like kama mapenzi ya baba yale hayapo tena. Baadaye akija kujua kwamba aliyesababisha hivyo ni mama, hatojua kwamba kulikuwa na matatizo gani nyuma, wala hatotaka kujua. Ataona tu mamangu ndo alinikataza kwenda kwa babangu. Sasa hiyo inakuwa sio nzuri. So mi anaweza yani anytime akaja akamchukua mtoto wake akaenda naye akarudi, no problem.
Ana mawasiliano naye, labda anapiga simu kwa mama anaombea kuongea na mtoto, au mara mwisho ni lini?
By the way, Cookie ana simu yake, kwa hiyo kama anaongea naye au haongei naye, kiukweli kuna time sifahamu.
Kwa hiyo Cookie anajua mpaka namba babake.
Hapana, hapigi, ila labda msichana wa, yani dada wa Cookie au babake apige kwa Cookie, lakini sio kwamba Cookie ampigie babake, bado hajajua.
Tunajua sasa hivi kuna shemeji mpya yuko Alpha, lakini pia shemeji mpya ameweza kuelewa mahusiano yako ya nyuma, kwa maana kwamba labda ulishaolewa, ulikuwa hivi, anafahamu hilo?
Kwanza anajua kama mwanzo wakati tunaanza hakuwahi kujua kwamba mimi ni mtu gani Tanzania, wala labda nina kajina gani. Baadaye alipogundua na yeye akaanza, si unajua siku hizi ukigoogle vyombo vinakuja pale. Kwa hiyo akakutana navyo. Kwa hiyo alivyokutana navyo na mimi nikamuelezea ya hii iko hivi iko hivi iko hivi, akaelewa.
Alichukuliaje kama wewe ni star? Manake kuna wanaume wengine wanataka kuwa na wanawake wenye low profile. Labda sasa kwa upande wako alivyoona ni star, alichukuliaje?
Kwanza hakuwa anafurahia na hakuwa anategemea siku moja atadate star, kwa sababu ni mtu fulani kwanza ana haya sijui, afu ana dini dini, umeelewa? Kwa hiyo mara nyingi na si mastar tunavyoonekana tulivyo inakuwa kama tofauti. Lakini baadaye kwa sababu ilikuwa tayari tumeshaanza mapenzi na tuko in love, kwa hiyo hivyo.
Okay, labda najua unapenda watoto. Je, unatarajia kumpa watoto wangapi bwana shemeji mpya?
Wamezidi sana wawili.
Kwa hiyo uko tayari kuzaa naye?
Of course. Ndio maana niko naye.
Unamwongeleaje Sunday?
Sunday ni nani?
Alikuwa mume wako.
Oh, mume wangu alikuwa mume wangu bado yuko kwenye matatizo, namuombea Mungu kila siku aendelee kumsaidia na ipo siku itaisha.
Na ulishawahi kwenda kumuona labda kumjulia hali au vipi?
Yes, of course.
Neno la mwisho ambalo unaweza kuambia mashabiki zako au vitu vyovyote kuhusiana na hichi kitu ambacho umekifungua?
Nawapenda, wakaribie sana.
Asante.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.